Sakata la wimbo wa Mwanza, wimbo wa msanii Rayvanny ambao wamemshirikisha Diamond Platnumz bado linaendelea kupamba moto, ambapo siku ya leo Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA wametoa barua nyingine kukanusha taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa toka siku ya jana kwamba wamewaruhusu Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kufanya matamasha au show za nje ya nchi, kwa sababu tunaelewa kwamba walikuwa wamefungiwa. Siku ya jana, kwa wale wafuatiliaji, tutakuwa tumeona Diamond Platnumz pamoja na wasanii wenzake wamefanya press conference nchini Kenya na wakasema kwamba wamesamehewa na wameruhusiwa kufanya matamasha ya nje ya nchi kwa muda huu hapa. Sasa siku ya leo BASATA wameamua kufunguka kuhusiana na issue hii hapo, ambapo wametoa barua hii hapa ambayo nakusomea sasa hivi. Wameandika kwamba taarifa kwa umma, Baraza la kanusha kuwaruhusu wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny kufanya onyesho la sanaa. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limekanusha habari zinazosambaa kwenye vyombo vya habari hususan kwenye mitandao ya kijamii kuwa limewaruhusu wasanii Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na msanii mwenzake Raymond Mwakyusa maarufu kama Rayvanny kufanya maonyesho nje ya nchi. Ikumbukwe kuwa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2018 baraza liliwafungia wasanii hao kujishughulisha na sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi kisichojulikana kutokana na kuutumia kwa makusudi wimbo wao Mwanza ambao ulifungiwa na baraza kwa sababu za kimaadili. Baraza linasisitiza kuwa halijawafungulia wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny kufanya onyesho lolote lile la sanaa ndani na nje ya nchi. Aidha, baraza kwa mara nyingine linawataka wasanii hao kutii maagizo waliopewa na kuacha mara moja kupotosha umma kwa kusambaza taarifa za uongo kabla ya hatua kali zaidi kuchukuliwa dhidi yao. Sanaa ni kazi, tuipende, tuikuze na kuithamini. Imetolewa na Onesmo Kayanda, katibu mtendaji BASATA. Hiyo ndiyo barua ambayo BASATA wameitoa na kukanusha taarifa zilizokuwa zinasambaa kwamba Diamond Platnumz na Rayvanny wameruhusiwa kufanya matamasha nje ya nchi, kufanya show nje ya nchi, kama ambavyo tumeshuhudia siku ya jana Diamond, Rayvanny na wasanii wengine wa WCB Wasafi wamesema na wamesisitiza kwamba watakuwepo kwenye show za Wasafi Festival ambazo zinafanyika nchini Kenya katika mji wa Mombasa na katika mji wa Nairobi. Jana wamesema hivyo, na of course wakasema kwamba baraza na wizara kwa ujumla vimewaruhusu kufanya show nje ya nchi, lakini kwa ndani ya nchi bado hawajaruhusiwa. Sasa BASATA wameamua kufunguka juu ya hilo na wanasema kwamba hawajawaruhusu kufanya show hata nje ya nchi. E bana, wewe unaonaje issue hii? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana, na wewe ambaye haujasubscribe unakuwa nyuma sana. Gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea alama ya kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa ume turn on notification na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata story zote kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema. Chao.
Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.